ZumaridiNews TV.
Siku ya kwanza ya juma ambayo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2025. Siku awamu ya pili ya maombi tuliweza kuingia tena ndani ya maombi ya kutuliza fahamu. Lakini tulivyoingia ndani ya maombi ya kutuliza fahamu, lakini kabla sijaanza kuomba niliendelea kumtafakari Mfalme Zumaridi kile ambacho aliweza kunionyesha asubuhi. Nikawa namtafakari nasema, Mungu, hiki ni nini tunachozidi kukiona Mfalme Zumaridi? Hivi ni kweli tumefika kulingana na yale uliyokuwa kutuambia mwanzo? Kweli tumefika, kweli tumefika. Kwa hiyo niliendelea kwanza kumtafakari, nimemtafakari kwa muda mrefu sana, ndio nikaingia sasa kuomba. Lakini wakati namtafakari mfalme, kabla sijaanza kuomba kujitakasa au kutakasa anga, nikajikuta nimeshikwa na nguvu ambayo ilinitikisa mpaka ile kutuliza hivi nitulie sasa niombe, nikashindwa. Yani nikawa najibana sasa, najibana kwamba wenzangu naona watakuwa wamefika mbali, kwa sababu mimi nilikuwa bado kuanza kuomba, nilikuwa natafakari. Nikasema labda naanza nikawarudisha duniani, nikawarudisha, nikawatoa kwenye ufalme. Kwa hiyo nikawa najibana rohoni tu hivyo bwana, nagugumia nayo nguvu, lakini sasa nikaona kama vile nataka kunipasua sasa kifua, nikasikia pamechemka kabisa kwenye kifua. Basi nikaendelea sasa kumsifu Mfalme Zumaridi sana, hapo nikaanza kujitakasa, nikaanza kujitakasa, nikaanza kutakasa anga la dunia. Nikajiona niko sehemu, lakini nikajiona yani wakati huo natakasa sana, naomba Mfalme Zumaridi aweze kuitakasa eneo la utumishi wa Mungu. Yani mimi leo nimeenda tu moja kwa moja baada ya kutakasa dunia na kutakasa dunia na kupiga wachawi na nini, nikajikuta tu moja kwa moja nimehama, nimeanza kupandisha hoja ya Mungu aweze kuwafunua watumishi. Lakini wakati naenda napandisha hoja ya Mfalme Zumaridi aweze kuwafunua watumishi wa Mungu kina Steven C. Kanumba, nikajikuta nimebebwa moja kwa moja katika ulimwengu wa roho, na sikujua nimebebwa na nini. Nikajikuta nipo kwenye lile eneo la watumishi wa Mungu ambapo wanakwenda kufunuliwa. Basi nilipofika katika lile eneo nilikutana na radi tupu zimetanda katika lile eneo. Lakini sasa katika lile eneo radi zilipokuwa zikipiga, yani paka ule zile radi zimefanyika ni kuwa kama vile sasa eneo lile limechafukwa na radi tupu. Lakini pia nikawa nasikia ngurumo zinapiga kama vile miamba inagongana pa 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 pa. Yani hapana utulivu kwamba kuna ukimya, hapana. Yani kwa naona ngurumo zinapiga, yani kama vile miamba inapogongana kaka pa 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 hivyo, na mitikisiko ilikuwa ni mkubwa sana pale, tetemeko. Basi hapo nilipofika, yani sikupata yani nguvu ya kusogea, yani ule utukufu kuusogelea haikuwa rahisi. Yani kusogelea kwamba yani haikuwa rahisi. Siwezi kusema niliusogelea ule utukufu, haikuwa rahisi. Yani kiasi kwamba ukisogea pale utakaushwa, ni kama vile wale wanasayansi ambao walikuwa wanafuata kwenda kumjua Mungu kule walivyokaushiwa kule kule wakapotelea. Kwa hiyo ule yani pale lile eneo haikuwa rahisi kulisogelea watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi nilijikuta nashuhudia kwa mbali, lakini wakati naendelea kushuhudia nikamuona Mfalme Zumaridi sasa akiwa ameshikana mkono hivi na nani na kijana wake nani mkubwa Devi. Lakini Devi mkono huu wa kushoto alikuwa amewashika wale kina G pamoja na D walikuwa hivyo. Lakini huku Mfalme Zumaridi amemshika nani? Amemshika Devi, yani kama vile muunganiko. Baada ya hapo mfalme alinyoosha hivi mkono wake, nikamuona Dadi anapiga hatua kuja kumshika mfalme nini? Mkono. Nikamuona Dadi amemshika mfalme mkono. Lakini alipomshika mkono, Dadi alipomshika mkono mfalme, wale wote waliokuwa nyuma ya Dadi, yani maana Dadi nilimuona ametangulia hivi. Kwa hiyo wale wote waliokuwa nyuma ya Dadi wakawa wamemshika nani? Wakawa wameshika vazi la Dadi sasa. Yani wameshika vazi la Dadi Steven C. Kanumba. Sasa wana baba amemshika Dadi, anazidi kutembea sasa hivi, anazidi kutembea. Sasa alipo huku Devi ameshika wale wengine wakawa wamegeuka hivi. Kwa hiyo walipogeuka hivi wakaanza kwenda. Ile wanakwenda hivi baba akiwa amemshika hivi Dadi na wale wengine ameshika pindo, yani vazi la Dadi hivi, wote wana huyu ameshika vazi la Dadi na mwingine anashika nyuma yake hivyo, akawa ameshika hivyo. Yani nikaona sasa wameshikamana hivyo, wanakuja wote kwa pamoja, lakini wanatoka pale kwa utukufu mkubwa. Mfalme Zumaridi akiwa katika yani mwili wake wote ukiwa unapiga radi. Kwa hiyo yani mwili wa Mfalme Zumaridi ulikuwa unapiga radi tu, yani ulikuwa unatoa radi tu, radi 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 radi. Kwa hiyo huko anaendelea kutembea nao, akiendelea kutembea nao. Hapo hapo nikaona jopo la wale watoto sasa, nikamwona Ushindi akiwa juu ya, yani juu ya wale watu sasa, akiwa juu hivi, yani juu ya watumishi sasa ambao wameshikwa mkono na mfalme wanatembea hivi. Ushindi yuko kwa juu hivi lakini upande huu nikamwona huyo Ushindi, lakini upande huu, lakini sasa Ushindi kwenye paji hapa kalikuwa na mwanga mkali sana, yani kama vile kanamulika, yani kwenye paji la uso hapa. Lakini pia kwa huku nikamwona Steve akiwa ameshika fimbo, lakini ile fimbo aliyokuwa ameshika hiyo siku hiyo nilivyokuwa namuona kwenye maono ilikuwa ni fimbo tofauti na fimbo aliyokuwa anaitumia kuangamiza maadui, aliyokuwa anaitumia kwenda kunyamazisha vita. Ilikuwa ni tofauti, ilikuwa ni fimbo nyingine tena ambayo ilikuwa inatoa vimulimuli vya kama vile Niseme kama vile nini, yani zile zilikuwa zinapiga mwanga mkali sana, yani kila sehemu, kila eneo zinapiga pande kuu za duniani, fyatuka hivyo, fyatuka mwanga unafyatuka hivyo, cheche za yani zilikuwa zinatoka cheche kali sana, zinatoka nenda kaskazini, mashariki, magharibi, kusini hivyo, ile fimbo akiizungusha tu hivi. Kwa hiyo nikaendelea kuona aliendelea kuzungusha Steve akiwa pale pale, yeye alikuwa hamuvu yani alikuwa hamuvu kuwafuata Steve mtoto, yani yeye alikuwa amesimama pale pale, lakini pia Ushindi alikuwa na move kwa upande wa huku, akawa amesimama wima wa magharibi. Aliposimama wima wa magharibi Ushindi mpaka alipoweza kupita kabisa wote hivi. Walipopita kabisa wote hivi, sasa wote wamemalizika pale, ndipo Steve nikaona ameinyosha ile fimbo hivi. Alivyonyosha ile fimbo akaishusha hivi, alivyoshusha lile eneo likabaki, yani likabaki limezungushiwa ngome kwa habari tena, yani kwa huku sasa, yani huku pakawa wazi, lakini huku pakafungwa ngome yote, lakini pamefungwa ngome, radi zikawa zinapigia ndani. Kwa sasa ile lile yani lilivyofunga lile ngome mle sasa pakabaki, yani radi zinapiga ndani kwa ndani, kwa sababu ni eneo ambalo wote watapita pale pale. Kwa hiyo ulinzi ukabaki ndani kwa ndani. Lakini huku sasa nikamwona baada ya kujifunga ile lingome, Steve mtoto aliweza kupaa kabisa juu kabisa hivi. Alivyopaa juu kabisa hivi, akaenda tena kusimamia wimo mwingine, kimo kingine kwa huku, akawafuata tena, akawa anaendelea kurusha sasa ile fimbo yake, akizungusha hivi vinatoka cheche huko zinaenda kaskazini, mashariki, magharibi, hivyo hivyo. Lakini huku Ushindi sasa akiwa anawafuata kwa nyuma kwa taratibu sana, yani anawafuata huku tena huyu anaendelea kutembea. Basi niendelea kushuhudia hilo tukio kwa muda kabisa mrefu. Baada ya hapo mpaka nikamwona Mfalme Zumaridi sasa jinsi ambavyo alipofika eneo ambalo palikuwa na mapokezi makubwa sana, lakini alipofika katika hilo eneo la mapokezi makubwa sana, nikamwona baba na dadi sasa wakiwa kama vile wamefanyaje, amemkumbatia kama anamkaribisha sehemu fulani Mfalme Stephen Charles Kanumba, dadi wa dunia. Basi baada ya hapo sasa nikamuona tena wale wengine sasa huku wazee wetu Devi sasa akawa amewasimamia kama vile amefanyaje, ameweka kwamba tayari tumefika sasa sehemu husika, yani akawa kama vile amewawekea nini Devi mtoto wa Mfalme Zumaridi. Basi akawa amewawekea kama vile amewekea hivi stop kwanza, ratiba isiendelee. Kwa hiyo lakini walikuwa wameshafika eneo la mapokezi nilivyokuwa naona mimi sasa. Kwa hiyo sasa Devi akawa kama vile mlinzi tena wa hao, lakini huku nyuma nikaona tena lile jeshi la watoto wote kina Steve mtoto, Neema, Ushindi, wale kina Jina, kina D, nikawaona tena wamezunguka kama vile wametengeneza round hivi watoto wote. Basi baada ya hapo sasa baada ya kuendelea kushuhudia ile tukio, basi mimi nikajikuta sana kama vile napaza sauti kuambia watu kwamba njoeni, njoeni, njoeni muone, njoeni muone aliyokuwa akiwaambia mfalme. Mimi nikawa kama vile napaza sauti, lakini sauti yangu cha ajabu ikawa kama vile imefungwa, haitoki wapi? Haitoki nje, yani watu wengi wasikie. Ikawa kama vile imefungwa kwamba bado wakati wa kufanyaje, bado wakati wa kutangaza haujafika. Lakini mimi nikaendelea tu kupaza sauti, njooni muone, njoeni muone aliyokuwa akiwaambia mfalme, lakini sauti ikawa inazunguka mle mle tu, naona haitoki nje, yani watu waweze kusikia, waweze kuja. Nikawa naona napiga tu kelele hivyo. Basi baada ya pale ile hali ikawa imetoweka. Basi baada ya kutoweka ile hali, nikaendelea sasa na maombi, nikaendelea kumsifu Mfalme Zumaridi, nikamsifu Mfalme Zumaridi, Baba, Baba tena wewe ni Mungu, tena funua kabisa hawa watu, umeahidi kwa muda mrefu na sasa umefika hatima ya mwisho, mpaka umefikia tu ya kuijuza dunia, Baba funua. Niliendelea kumsifu Mfalme Zumaridi, lakini wakati namsifu Mfalme Zumaridi ilishuka kwanza, kabla ya hapo aliachia kicheko kikubwa cha mawimbi, yani kile kicheko cha mawimbi mawimbi. Basi baada ya hapo, baada ya kile kicheko kinaishirizia kabisa hivi kicheko, ilishuka mvua ya mawe tena nyingi kubwa kabisa, ni kubwa, yani ilishuka mvua ambayo yani lakini haina radi, haina nini, yani ya utulivu kabisa kubwa, yani ilipiga kubwa, nikawa naona maporomoko sasa, yani maporomoko maporomoko yani makubwa. Basi baada ya pale, yani ile mvua ilinyesha kwa muda mrefu mpaka nikajikuta nimetoka kwenye nini, kwenye yale maono.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews